Washughulikia dunia, ndo kwanza watu waunda mambo haya na yale, sababu wamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tutafikia wapi? Tuogope adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adhabu ambayo haitakuwa na mfano. Hakuna kiumbe yote atakayejaribu mifano. Alitokea kiumbe mmoja aliyelaaniwa. Kiumbe gani huyo? Huyo alikuwa ni Firaun laanatullah. Alifika kujenga pepo ya kwake katika mji wa Misri, lakini angalia yeye mwenyewe Mungu kamfanya nini? Hayo yote yanatakiwa ni mazingatio, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatu almukaththibin hadha bayanu linnasi wa hudan wa mau'izatun lilmuttaqin. Tembeeni katika ardhi mukaangalie wale ambao waovu tumewafanya nini. Leo watu wanakwenda kuangalia nchi mbalimbali, wa aina mbalimbali, wanakwenda kutembea kwa njia mbalimbali, wengine kwenda kutafuta biashara, wengine kutafuta shughuli mbalimbali, lakini bado hawawezi kupata mawaidha. Wakawaangalia wakorofi katika nchi hizo wamefanywa nini, kwa sababu kila mji una wakorofi wake, na Mungu pia kawatia adabu, na dalili zipo hata hapa kwetu Zanzibar hivyo hivyo. Kwa hiyo usiwe mtalii wa kutalii kwenda kwenye nchi tu. Angalia unapokwenda kwenye nchi, basi cha kwanza fukuzia uangalie walomwasi Mwenyezi Mungu, uulize katika nchi ile, upelekwe. Hapa wakija wazungu hatuwapeleki kwa walomwasi Mwenyezi Mungu, tukawaonyesha, unajua hawa wamefanya hivi, Mungu kawafanya hivi, hawa wamefanya hivi, Mungu kawafanya hivi. Kwani hawapo hapa? Basi kama hawapo, hata makaburi yao hayapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wakadhalika ja'alna fi kulli qaryati akabira mujrimiha liyamkuru fiha wama yamkuruna illa bi anfusihim wama yash'urun. Kila mji, tusidanganyane, tusijefanya mashehe bure. Kila mji Mwenyezi Mungu kajalia kuna mafisadi, na mafisadi zaidi ni wale wakubwa wa mji. Mungu mwenyewe ndo anasema hivi, liyamkuru fiha, na kazi yao kufanya ufisadi. Wama yamkuruna illa bi anfusihim wama yashurun, lakini vituko wanavyovifanya wazifanyia nafsi zao, lakini wenyewe hawawezi kujielewa. Na nikisema kila mkubwa si lazima awe anatambulikana, labda ni mheshimiwa fulani, ni mheshimiwa fulani. Hapana, hata mtu wa mkuu wa kijiji, pahala kuna watu wengine kwenye vijiji wanaogopewa. Maana watu wengine wanaweza kufikiria labda fulani, labda fulani. Mazingatio kwa sote. Wewe unajiona hivyo, pengine ushakuwa mkubwa katika kijiji chako. Ukitoa sauti watu wanakusikiliza. Unasemaje? Basi utakaposema usiyaseme ya uovu, utakapofanya usiyafanye ya ufisadi, uwaongoze watu wamtambue Mola wao. Hukufanya hivyo, utakuwa ndo katika wale wakubwa waovu wenye kuleta ufisadi katika miji. Je, ina maana Mwenyezi Mungu kasema hayo tena itakuwa labda hapa petu ndo? Hapana. Kuna nchi za wenzetu tu, Tumseme Marekani tu, Maana si hapa tumetakasika. Subutu. Wapo hapa enzi, nenda kwa wazee wa zamani, watakwambia zamani alikuweko fulani, akisema yeye ndo jambo lake ndo hilo hilo.
Si lazima utafute rekodi saa hizi, na sasa hivi pia si kama hazipo hivyo hivyo. Hizi rekodi zipo. Cha msingi tujivue mimi na wewe, kwa sababu baadaye watakaokuwa wakuu katika miji ni watoto wetu, watakaokuwa wakuu katika miji ni ndugu zetu, watakaokuwa wakuu katika miji pengine na sisi tutapata hiyo hali kama kwa majaribio tu. Hata mzee akiwa yupo kwenye mji ndo anaheshimiwa kwa kutokana na heshima yake. Kuna vijiji vingapi akisema Bwana Chuma wanamsikiliza. Mzee Chuma kashasema hapa leo tena, watu hata kama anataka kupiga ngoma aseme yeye, wasipige hawapigi. Akisema leo nataka kuleta ufisadi fulani, maana hawasemi kwa uchamungu, anasema ili kuonyesha tu kama vipi natiiwa kweli, kwa sababu anasemekana mzee huyo ni mwanga au mchawi. Kwa hiyo huyu kawa mkuu wa mji au kijiji, lakini kauchukua kwa kuwatisha watu, hakuchukua kwa amri ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakufanya hivyo ili awatishe apate kuogopewa kwenye mji. Kwa hiyo kuna watu wanaogopewa kwenye mji kwa sababu ya uchawi wao walonao, wanaogopewa kwa sababu wanga, na ndo hayo hayo wanafanya ufisadi. Kwa hiyo kuna sampuli mbalimbali za kupelekea mtu aogopewe katika miji. Kuna watu wengine mpaka wanaogopa wanawake katika miji. Imekuwa gwiji wa mji mwanamke, kashachukua waume za watu wote kwenye kijiji, kajifanya mkuu wa kijiji, amelazimisha. Na ndio maana unamsikia wakati mwingine mtu anasema, mimi wanaume nikeshawaambia hawana matatizo, wanione tu mie, hawana matatizo, kwa sababu kashachukua chukua makoloni yake yale. Kwa hiyo inaweza ikafika pahala mpaka ukafika mtihani, inafika pahala inakuwa balaa na aibu. Shekhe anatoa mawaidha, basi kwa ufisadi wake yule shekhe yule anakueleza nini ninyi? Yule shekhe, hebu mwiteni hapa nilipo mie, kama shekhe kweli, mwiteni. Ana ushehe kaupata wapi? Kwa hiyo akielekea shekhe anaanza kuporomosha nguo, shekhe njoo na kuhitaji, balai. Sasa shekhe atababaika, si mkwambieni hana mawaidha mbele yangu ule, ana mawaidha kayapata wapi? Wewe mtu ushamshughulisha akili, mawaidha yatatoka? Balaa moja kwa moja inakuwa ni hatari. Je, hawapo watu namna hiyo kwenye miji na vijiji mbalimbali? Je, leo hazijawa sauti zao watu kusababisha maovu kwenye miji? Sauti zao miji haijapata maafa kwa sauti zao tu. Hata akiwa mtu anapenda fitna, wapo hawa penda fitna mpaka watu wanamuogopa kwenye mji kwa fitna zake, wanahangaika sasa, sema huyo yeye anaona fahari, wananiogopa, wananitambua eti kama ndio hivyo lazima mimi nitawafanyishia tu. Wangapi wanaogopewa kwenye miji? Wengine wakiwa ni wezi, wezi wanaiba mali za watu mpaka anakuwa mwizi stadi, haogopi chochote. Akikutana na mtu ana kwa ana anamuua, mpaka watu wanaogopa. Sema huyu mtu usije kukutana naye, mji wote tunamwangalia huyu. Mashehe hawatambulikani, anatambulikana yeye fisadi. Watu wameingia hofu kwa sababu ya kutaka kutawala mji, ajulikane katika miji. Leo hakuna watu ambao wanawake wenye kufanya mambo ya maasi, mambo ya ngono kwenye kijiji wakajulikana.
Hawapo. Wakatamba kwenye miji na watu wote wakawa wanawajua hao na hawana vya kufanya kwa hao. Hata upeleke kesi wapi bwana, wapi popote utapeleka kesi. Tena nakwambia mie kwa hilo hapa mie mwenyeji. Kilichompelekea awe mwenyeji nini? Ametumia sehemu yake maalumu, sehemu kuu kabisa, imemfanya awe mwenyeji na awe mkuu kila pahala, kwa sababu ameitumia sehemu kuu. Nikisema hivyo mshaelewa. Anaweza kufika mtu akasema wakubwa wote mimi nimeweka hapa, wote kashtaki unakokwenda hapa, wakubwa wote. Kwa hivyo wewe unapeleka kesi zako, unaambiwa unajihangaisha bure, ngoja nipige mtandao tu, halo, kuna matatizo kidogo, nimetokezwa na matatizo. Na kishakuwa anahangaika huyu mtu eti, oh, anasema mimi nitafungwa. Kwa kwambia ni mwanamke mzuri kama wewe ufungwe? Ufungwe. Huwezi kufungwa mwanamke mzuri mrembo wewe. Ufungwe. Haiwezekani ufungwe bwana. La, hawana adabu. Basi wewe tulia, hiyo kazi nitaifanya mimi. Inafanywa na inapigwa simu. Hey! Alo, mkamata mwanamke yule nani? Mwenye kesi ya mwanamke yule nani? Oh. Nasema hiyo kesi ifutwe haraka. Kesi imefutwa duniani, kwa Mungu ipo. Hakuna dhulma kama hizi zinazofanywa. Hakuna kama haya. Kama hawa hawapo, labda twende wapi tena tukawatafute wapi? Kama hapa hawapo, wako wapi? Na kama haya yanayosema hayapo, itakuwa ndo kweli hayapo. Hali kama hii. Kwa hiyo kwenye miji kumejaa uovu, kila mmoja anadai utukufu katika miji, na atakapochukua utukufu huo au heshima hiyo si ya ukweli, achukui kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwenda zetu. Jambo la kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, nitakwambieni mfahamu hasa na nitakachokwambia ili uweze kuwa na mazingatio, kisikie kwa vizuri. Kuna vipenzi viwili ambavyo anavipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema nikimnyima hivyo vipenzi vyangu, sina cha kumlipa kama matendo yake mazuri isipokuwa pepo. Na ndo ambavyo anavyotaka kutuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akaulizwa ni vipi hivyo? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema vipenzi vya Mwenyezi Mungu ni macho mawili. Macho mawili. Akikunyima macho Mwenyezi Mungu anasema ikiwa mtu kama atafanya ibada kwa vizuri na amenyimwa macho, hana cha kulipwa isipokuwa pepo. Anakwenda janna. Hakuna shaka yoyote. Lakini je, kila alonyimwa macho mawili ndo atakwenda peponi? Tumesema lazima mtu awe katika hali ya mazingira ambayo yanakubalika. Kuna watu wana ulemavu wa macho, basi huamini wanaweza akawa wana vimada, au pengine kimada akawa ndo anamchukua mwenyewe. Sema mlemavu lakini ana mambo huyu, hakulemaa kote. We! Anamchukua na bakora yake, anakwenda naye taratibu mpaka anaingia ndani. Kipofu haelewi, kapata traffic, anamuongoza. Anambia ngojea kidogo, pana watu. Yeye anakwenda, nishakwambia usiende, hebu tulia. Na unapupa. Kwa hiyo atachukuliwa kipofu huyo mpaka ndani.
Akiingia ndani tayari bibi anafanya vitu vyake na mapesa anampa pesa. Hakuna wema wa bure na hakuna ubaya wa bure. Ukitaka ubaya utoe pesa, ukitaka wema utoe pesa, mali itoke. Ukitaka jambo la kheri mali utoe, ikiwa kuna shari mali itoke. Kwa unafikiri hao wanafanya maasi tena hao ndio wanotoa mali hasa kikweli kweli kuliko hao watu huku kwa Mungu. Huku watu wanabanabana huku, lakini wanaofanya maasi hutoa mali mpaka ile mwenyewe akaona kwamba bado tu, kila anapofanya anaona bado tu. Kwa hiyo wangapi macho yao hayaoni, lakini tupu zao zinaona. Na mtu anapopofuka macho, basi huo moyo unaona, na akipofuka moyo, macho hata kama anaona, basi huyo haoni, kwa sababu moyo ndo wenye hazina kabisa ya viungo vyote. Ikiwa moyo uko makini, basi hata kama macho haoni, ndo wale ambao Mwenyezi Mungu anasema sina cha kuwapa isipokuwa pepo. Tunawaambia ndugu zetu walemavu wa macho, na sisi vile vile hatujajijua muda gani tutamaliza maisha yetu. Pengine sasa hivi tunaona, kesho hatuoni, au baadaye hatuoni. Haya macho usiringie, hayana uwezo wa kwako wala wa kwangu. Haya mwenyewe ni